A company which makes clothes. Tulianzia 2020, time ya corona. Hatukuanza tukiwa hivi. We started with only two fundis. Yeye among the pioneers, tulianza na yeye. Kuja Tom. Na Tom tulianza yeye, unaona ako hapa kwa cutting. Unaona wale watu wako hapa kwa cutting, they are very keen and they are very best in whatever they do. So that's why unaona hao ndio wenye tulianza nao. That's 2020, ile time kulikuwa tu na lockdown. Unaona kwa any misfortune there is still an opportunity. Unaona sisi tulianza time ya lockdown and people were closing down, but tukaanza tu pole pole with hao mafundi wawili, tukagrow pole pole. 2022 we changed location, tulianzia kwa, ilikuwa tu kanyumba kidogo kama ile ka single room. 2022 tukachange, tukahamia mahali kulikuwa, tukachukua three room, then tukaongeza staff, tukafika around 30. Initially our mode of production ilikuwa tofauti. Yeye alikuwa anashona, hatuwezi fanya line production na watu wawili. Alikuwa anashona mpaka inaisha. Then we learned from there. Tukaona the challenges zenye tulikuwa nazo nini. Wakati 2022 tulimove, tukaanza kuimprove kidogo, but we were not able to achieve line production because of space. Then 2023 we moved in here. Tukajenga na tuka set up the setup. Kuna wale specialist kama wa industrial engineers, anakuja anakusaidia layout nini nini nini, kama yeye Bosco, hiyo ndio kazi yake, anakusaidia layout, anakuambia kama ni nguo, this line we need to set up, we need this type of machine, kama ni straight machine we need 10, overlock we need 5, flat lock we need this. Akatusaidia tuka set up. That's 2023 around September. Then from there we scaled up. Now we moved to line production. Zile challenges initially tulikuwa tuna face, now tukaanza kuzieliminate pole pole. Quality, output, consistency, that line production was able to sort. That's from 2023, 2024 tukang'ang'ana, 2025 towards the end tukaongeza namba kidogo, tukafika around 70. Now this year 2026 ndio we've experienced the biggest growth. Tukafika around, saizi tuko around 100 to 110 staff wenye wako hapa. So that has been the growth. Si easy, it's not easy. Now one thing yenye it has been limiting our growth ni online is very powerful. Hata I understand most of you mmetujua through online. All those years tulikuwa tunafanya kazi, but we were not marketing it very well. We were doing it like a by the way, wacha tu tufanye, wacha tu tufanye. But from 2024 December, we changed our marketing strategy. Tukaamua we are going online. Na that's why umeona hapa tukiendelea ku take through, we are still recording videos. Those videos are very important because customers wanatujua through that. Customers, they are able to gain confidence. Hata nyinyi, I understand pia mlituona online and ndio mkaweza kukuja. So whatever you are doing as a youth, I would urge you, online is the way to go. TikTok, Facebook, Instagram, that's the only way it says to go. Na unaona online imekuja kuweka level kila kitu yote, mnakuwa na the same platform. Sisi na the big brands wa clothing, we still have the same platform. And unaona that's why you are here. So capitalize on that. Wale mnataka kuingia into fashion industry, online ni very important. Msikuwe camera shy wa nini, lazima muingie hapo. Si ni sawa? The other thing I would like to talk about ni mambo ya entrepreneurship in the fashion industry. It's not easy. There are so many lines there ya entrepreneurship you can take in your fashion industry. Tukianzia tu, kuna wale wako in milling ya textiles. Though that one is very capital intensive. Ndio uingie that. Kuna wale ni fashion designers. Yeye tu ni fashion designer, ana design nguo, maybe anatuletea ama kwa line to brands, anaenda anawapelekea, wanasikizana kama ako employed ama nini. That's another aspect ya the line you can take. Kuna hii yetu ukiangalia is an hybrid. We are kwa fashion designing na manufacturing, and we are more inclined to manufacturing. Ukiangalia hivi, you are able to analyze the way we do our thing. That's another line you can take. Kwa fashion bado you can also take retail. Unaweza amua mimi sitaki ku design, sitaki ku manufacture, I don't want to deal with the fabrics, you go to the retail. Ukienda kwa retail, ukikuja kama hapa kwetu, we are able to kukushonea na uende uuze, ama maybe na mahali ingine uende uuze. So mkisoma, at least mind yako ikuwe open, uangalie zile line yenye you are very comfortable nao na yenye you are able to achieve success haraka.
Na you run by it. The other thing ni kwa fashion, there is one thing yenye ina limit watu, specialization. Fashion is very wide, and kwa hii dunia you can't be everywhere and you can't do everything. Hata ukiangalia the best ama the biggest companies ama industries, they are specializing. Ukiangalia kama Apple, they only produce phones and computers. Not that they always produce cars, they can, but they have specialized. So kwa fashion you need to specialize a lot. Usikue ati uko all over, because that's one thing hizo miaka za hapo nyuma ilitulimit sana our growth, because we were doing everything. We were doing wedding dresses, dress za watoto, nguo za event, suit, nini nini nini, but tukakuja tuka specialize. And the moment we specialize is the time we saw a lot of growth. So kama you want to start fashion industry, identify mahali unataka kukua. I want to specialize on fashion designing, sawa. I want to specialize on manufacturing, sawa. I want to specialize maybe on fabrics, sawa. I want to specialize on milling, sawa. Ama maybe selling accessories ama the machine, sawa. Na after kupick that, kama uko kwa manguo, you also need also to specialize. Usikuwe kila mahali. Kama sisi, mostly we deal with the hizi nguo zote hizi. Unaona ni za watoto, na zile nguo za adult zenye tunafanya ni hoodies, t-shirts, sweatshirts, staff uniform hizo. Ukikuja na dress, we are not able to make for you. Not that hatujui, but in the part of specialization. Through that specialization you are able to achieve, because unaona kama we are doing line production. Na sasa kama tunafanya kila kitu, we are not able to achieve that line production, because utaniletea dress moja, huyu mwingine aniletee short, yule mwingine aniletea nguo ya wedding, yule mwingine aniletea African wear. It's not able to go into line production. But if you are able to specialize, useme mimi nashona t-shirts and you run with it, there's very high possibility you are going to see success. So our success has come ile time to specialize into hoodies, t-shirts, sweatpants na kids clothing. Ile ingine, what you see online, more so on Nia Creation, is 10% of what we do. Because you only see the sweatpants, hoodies, t-shirt, but ukiangalia kuna hizi nguo zingine za watoto zenye tunafanya. Na that's where our strength iko, because tunafanya, we go sell to our shops, Nila Baby Shop, that way we are able to distribute. Ile ingine kwa fashion, I know it's a labor intensive, because ukiangalia these machines, they are very expensive. But that one is good discourage. You only need 3 machines kuanza mambo ya kushona. Straight machine, overlock, only those two, na makasi. Na then the skills zenye mnasoma shule, and I don't have any doubt, I know you have the skills. And then you start. Then you start small and you grow. But kama uko, you are well off, uko unaweza pata financing, ukistart big, the better. But kama una, don't be discouraged, because sisi we are started tukiwa watatu, na umeona mahali tumefika. And this sky is the limit. Hapa kama saizi we are already, unaona tumejaa, ni space ina to limit. But in the near future, maybe if we God willing, tukipata space, we are going to move twende to a bigger space. So si ni sawa? Mwende market, wale wanataka kuingia online, usiseme ati uko shule, no. Anza tu gain those skills pole pole, develop interest. And then the other thing, YouTube has a lot of skills, because I understand see many industries, factories unaweza enda utembee uone, because most of them they are enclosed. Huwezi pata opportunity ya kwenda kule. But YouTube has a lot of information online. Go read, angalia YouTube, angalia layout ya nguo, angalia nini, na that way mtakuwa mko sawa kabisa. Si ni sawa? So wacha nimalizie hapo because of time, unless kuna mtu ako na swali. Yes. Nini? Yes. So the name. So maybe I think si kwanza introduction vizuri ndio maana. My name is Steven Sila. I'm married. Niko na bibi na watoto watano. So Nia is one of our kid. Nila is one of our kid. So sasa si umepata mahali jina imetoka.